Yaani ukipata nafasi kuichezea Pamba, mimi naona kama mimi wakati wangu ndo naingia Pamba. Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu yangu, discipline yangu kuhakikisha Pamba inapata point. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Kupata nafasi kuvaa jezi hiyo, mimi na maana nilipita kwenye hiyo jezi. Kwa hiyo ninapoona kila mwaka tunarudi, tunarudi, mimi pia naumia, niko pamoja na nyinyi. Mwalimu pia anaona nguvu zake zinaisha. Viongozi wote hao wadau wanaona muda nao unakwenda. Lakini mbona hatufikii malengo? Kila mwaka tutakuwa hatufikii malengo. Itakuwa sio timu ambayo ina malengo. Lazima mwaka huu kama umepata nafasi kuwakilisha umo umo, basi hakikisha kwamba mwaka huu ndio mwaka wetu wa mwisho, kwamba lazima iwe isiwe. Kwa sababu gani? Kila mwaka tukiwa amebakiza kidogo, amebakiza kidogo, inaturudisha nyuma, inapunguza watu nguvu ya kusema da, mwakani labda tujitahidi tena. Maanake hapa tulipofikia sasa, hapa tulipo sasa ni ndio sehemu yenyewe kabisa. Kazi yote ya nyuma itakuwa ni bure kama tutashindwa hapa mwisho. Lakini kama tutamalizia safari yetu vizuri, nafikiri hata nyinyi mtaiona kwamba hii ni Pamba kweli, na mtaujua ukubwa wa Pamba. Hapa sasa hivi hamjaijua ukubwa wa Pamba kwa sababu bado mnapambana katika kupanda mlima, lakini mkishafika kileleni mtajua ukubwa wa hii klabu. Sababu hii klabu, ukitaja klabu kubwa Tanzania, hii umeitaja klabu kubwa sana. Kama umechezea Pamba sawa sawa na Maomkami, sawa sawa na Jumamili, sawa sawa na Mfumo Felician na wengine wote waliowahi kupita. Kwa maana hiyo lazima muhakikishe mnafanya kazi ile ambayo mnatakiwa mmeianza na muimalize hivyo. Hatuwezi kuingia kwenye playoff mara mbili mara tatu kila siku tukawa tunakosa hiyo nafasi. Lazima tutakuwa tumejifunza mengi kwenye hilo. Kwa hiyo mwaka huu watu wote wamesha plan kila kitu kulingana na makosa tuliyotoka kwenye playoff zilizopita. Kwa hiyo sasa watu wamekaa sawa. Haya ni maandalizi makubwa kwenu. Mpaka kuja Dar es Salaam kukaa, ina maana watu wameona kitu kingine tofauti, wakawaweka kuwajenga split ili muweze kufanya kazi ambayo mnatakiwa kuifanya. Sisi tutakuwa tuko nje, lakini tuna matumaini mno. Tuna matumaini na mategemeo makubwa sana kwenu. Playoff ya mwaka jana tuliokosa, tulianzia nyumbani. Hatukufanya kitu nyumbani. Kwa hilo ile pia ni fundisho. Mwaka huu lazima tuanzie kwetu. Kama tunaanzia kwetu, tunaanza na nguvu gani? Lazima tuanze na msingi mkubwa. Tupate pointi, tupate na msingi mkubwa wa magoli. Away tunaenda kumaliza kazi. Lazima tushinde nyumbani. Ukitaka kujua ugumu wa ligi kuu, uliza timu iliyoshuka. Msione nyinyi kwa sababu nyinyi mko pale chini, ulizeni zilizoshuka. Ndio wanakuambia kule kunatakiwa kuingiwe na mbinu nyingine kabisa.
Hapo kwenda hii ni vita. Na mnajua kwa mfano cheni ile, cheni ya dhahabu huwa inavunjikia sehemu gani? Huwa inavunjikia ile sehemu ambayo ni dhaifu. Kwa maana mimi naamini mwalimu na timu yako, ile sehemu ambayo ni dhaifu ndio mnatakiwa muilinde. Mnapoenda kupambana, lazima mpambane ule udhaifu wetu tusiuoneshe. Wale wenye nguvu wasaidie wale ambao ni dhaifu, ili timu iweze kusonga mbele. Na nyie kama kocha, wachezaji, mmebeba ile brand. Pamba ni brand kubwa, imefifia, lakini najua ua la Pamba ile likiota vizuri huwa linakuwa linang'aa. Kwa hiyo tunahitaji tung'ae, turudi kule tunapostahili. Unajua kwenye msafara wa ng'ombe, ng'ombe wa mwisho ndio wanapigwa fimbo, lakini inawezekana ng'ombe wa kwanza ndio anayefanya nini? Anayechelewesha ule msafara. Kwa hiyo hata nyie kwenye timu, wale mnaokaa mbele mjitahidi ili yule wa nyuma asilaumiwe, defender asilaumiwe kwa makosa yeye peke yake. Inawezekana kosa limeanzia kwa namba 9 kupoteza possession vibaya, defender akaenda akafungwa. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane ili tuweze kulisukuma gurudumu la Pamba mwaka kesho tuwe na si Premier League.
Tunapoelekea, Azam wamewekeza pesa nyingi kwenye ligi kuu. Mnaona mnaonekana. Sasa hivi tunaonekana Tanzania, hata mechi ya kirafiki juzi mmecheza na Azam mmeona. East Africa wameona watu. Sasa hebu fikirieni tunavyofanikiwa kufanya vizuri mkaingia Premier League na Azam ndio wanadhamini ligi, mnakuwa wapi? Mtaonekana East Africa, Africa na hata duniani kwa ujumla. Na nyie wenyewe mchezaji mmoja mmoja lazima uwe na spirit mmoja mmoja, sio kutegemea timu peke yake. Lazima mmoja mmoja uwe na spirit. Ili kufanikiwa inatakiwa juhudi binafsi, alafu ndio juhudi yote kwa wote pamoja. Inshallah tumuombe Mungu atufanikishie mambo yetu. Mechi yetu ya mwisho ni ya msingi, nyumbani, nyumbani tufanye vizuri nyumbani, aggregate tuangalie sana aggregate, tufanikiwe. Tunapokutana na mpinzani wetu Nyumbani tupatumie vizuri, kwa sababu ugenini hujui kipi kitatokea. Mpira una mambo mengi, una changamoto nyingi. Tofauti na wewe mwenyewe juhudi zako binafsi, kuna mambo mengine huwa yanatokea katika mpira. Kwa hiyo inabidi tujitume sana na tumtegemee Mungu kwa kila kitu. Inshallah, kila laheri.
Nawashukuru wana Mwanza, wadau wa Pamba walioandaa hafla hii ya kutukaribisha sisi hapa na kutoa hamasa kwa wachezaji wetu. Hichi ni kitu kikubwa sana kuelekea katika mechi yetu ya playoff, na ninaamini kitawajenga wachezaji wetu na kuna kitu kikubwa kitapatikana mbele yake. Na nawaahidi wana Mwanza walioko hapa na wanao tuangalia kuwa safari hii timu yetu imejiandaa. Baada ya kukosa playoff iliyopita, tumekaa tumejipanga sisi kama benchi la ufundi na uongozi wetu wa Pamba na wadau wa Mwanza wa timu ya Pamba, tumekaa tumeangalia makosa yetu yalitokea wapi, na ndio maana mnatuona tuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kambi ya kujiandaa kwa playoff hii. Kwa hiyo kwa mantiki hii naamini kuna kitu cha maana tulichojifunza kutokana na playoff iliyopita, na ninawaahidi wana Mwanza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapata furaha.
Nawapa pongezi viongozi wetu na wadau kwa kuhakikisha tunafika mahali hapa salama na kuleta maneno yao mazuri ya kutujenga, ya kutupa hamasa kuhakikisha tunaelekea kupambana. Nawashukuru kwa maneno yao, tumeyasikiliza na naamini tuendelea kupambana. Mpaka viongozi wetu kututoa Mwanza kutuleta Dar, wanaamini kuna kitu ambacho kinatufanya kutusaidia, tunajiandaa salama na kuhakikisha tunaenda kupambana. Nampongeza mwalimu hapa pia na bosi Agira kutuandalia mazingira mazuri ambayo alituhakikishia tunapata kila kitu na stahiki zozote za kutufanya mchezo wetu wa playoff unaenda kuwa rahisi. Tunawaahidi kupitia wachezaji wangu, tunawaahidi tunaenda kupambana. Tumeona tulipokosea, mwalimu aliona, tumejiandaa salama, tumecheza mechi nyingi za kirafiki. Naamini kuna kitu kakiona mpaka tunabakiza wiki moja kujiandaa kurudi Mwanza kupambana na wapinzani wetu ambao mpaka sasa hivi hatujawajua. Tunawaahidi tumejiandaa kupambana na mtu yote yule ambaye atakuja mbele yetu na tunawaahidi ushindi. Pia wana Mwanza na wapenzi wa Pamba walioko Mwanza, tunawaahidi waje kwa wingi uwanjani kutusapoti. Tunaamini kitu ambacho tunaenda kukifanya kitawapa furaha, kitawapa hamasa na wanaamini Pamba yao mwaka huu inarudi Premier League.